Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic. Topic ya leo inasema hivi kwamba kamwe usimchumbie mchumba wa aina hizi saba, au usiwachumbie wachumba wenye sifa au wa aina hizi saba, kwa sababu wachumba wa aina hizi saba hautopata ndoa, hautopata mahusiano ya kweli na hautopata mahusiano sahihi. Watu hawa ni watu wabaya na ni hatari sana kwenye maisha yoyote ya mapenzi utakayoyaingia. Kwanza ni mchumba ambaye mwenye wivu na mbinafsi. Ukiona una wivu au mchumba wako ana wivu na ni mbinafsi, ndugu yangu, huyo ni sumu na ni hatari. Wivu ni adui wa furaha, amani. Wivu ni chanzo cha kisasi na mauaji. Wivu ni chanzo cha kuharibu mahusiano. Fuatilia vizuri wanawake wenye wivu au wanaume wenye wivu, matokeo yake ni nini? Ugomvi, lawama, Matatizo yasiyokuisha kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Kwa lazima utambue kwamba wivu ni adui mkubwa, lakini pia na ubinafsi. Ni mtu ambaye wewe hujali hisia za mpenzi wako, wewe humjali mpenzi wako, unajiangalia wewe tu. Ukiwa ni mbinafsi, hiyo ni hatari na ni sifa mbaya kwa mpenzi. Cha pili ni yule mwenye kuogopa undani, hataki kujitolea kwa ajili ya ndoa. Unashangaa umempata mwanaume lakini hayuko tayari kwa ndoa, uko naye ni kama pambo sasa. Au una mwanamke hataki ndoa lakini bado anasema anakupenda. Sasa unanipenda na mimi nataka ndoa, wewe hutaki ndoa. Lazima uelewe, ukiwa na mtu wa hivyo, ndugu yangu, si sahihi. Hata kama umkomalie, ni kweli umezoea naye, ni kweli unampenda, ni kweli amekuchanganya, ni kweli amekushawishi kwa maneno matamu, ni kweli ana umbo zuri au ana muonekano mzuri au ni handsome kuliko kawaida, ni kweli hayo yote sikatai, ana sifa zote zinazofaa, lakini linapokuja swala la ndoa hayuko tayari. Ukiona hivyo, jua huyo hafai, ni sumu na ni hatari kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni asiyemwelewa. Ushawahi kuona una mpenzi ambaye ni closed minded, yani haelewi. Unasema jamani, nilitoka hivi, nilikuwa hivi. Anakuambia je, wewe una cheat bana, wewe mbona nilipigia, mbona nini? Yaani unashangaa, unajaribu kumwelezea ulivyopiga simu, mimi sikuwa karibu na simu, nilikuwa huku 1 2 3, ila nikakuta mizikoli na oh, ulikuwa na wanaume fulani, wewe ulikuwa na... Ndugu yangu, mimi sijakosea, uko tayari kushuka, lakini mtu hataki, anakuambiaje? Basi bora tuachane, bora tubaki marafiki. Sasa ukiangalia anajaji kitu ambacho hana uhakika nacho. Mimi ninayesema ndo na uhakika nacho, lakini wewe ninayekwambia hutaki kunielewa. Kuna vitu kwenye maisha lazima uelewe tu, kwa sababu hauna vigezo. Una uwezo wa kusubiri muda, siku moja utaeleza wazi kama anakudanganya, lakini lazima ukubaliane kwa sababu hauna uhakika. Lakini kitu cha nne ni yule ambaye ni mwenye moyo mgumu, Closed heart. Ulishawahi kuona wanaume au wanawake ambao wana moyo mgumu, yani hana huruma yoyote juu yako? Ni mtu ambaye haangalii unapitia shida gani. Unaweza kumwambia bana, niko hivi, lakini anakataa, haoneshi huruma yoyote. Yani mtu ambaye ni kama muuaji. Sasa unasema hivi mapenzi ndio yamegeuka ni uwanja wa mauaji, visasi vya hivi. Mbona mtu hana huruma juu yangu? Muda mwingine uumwe, yani hajali, upitie changamoto hajali, upitie matatizo hajali, isipokuwa yeye anajali tu, akihitaji tendo apate, akihitaji kitu fulani apate. Lakini linapokuja swala wewe umepitia changamoto, umefiwa au umepitia tatizo lolote, yani he or she don't care. Ukiona ni wa hivyo, jua umepata sumu ya panya kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano ni aliyeumizwa kihisia. Ulishawahi kuona umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye alishawahi kuumizwa kihisia? Ulishawahi kuona umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye alishawahi kuachwa? Muda mwingine aliachwa kwa majonzi na maumivu makali sana. Sasa maumivu yale ukimpata huyo mtu, ndugu yangu, Atakupelekesha na atakuendesha kama vile ni yule jamaa aliyeumizwa. Kwa kisasi cha kule chote anakihamishia kwao. Utashangaa ni mtu anakasirika ovyo, mtu ananuna ovyo, ni mtu ana maneno makali, ni mtu ambaye hana huruma juu yako, ni mtu ambaye anakunyanyasa na kukuendesha, ni mtu ambaye yeni ana mashaka mashaka, anakuambiaje, oh, mara oh, bado labda tu tukae wote, mimi mpaka sijui, mimi bado sielewi, oh, mimi si mpaka sijui tufanyeje. Sasa ni mambo ambayo anakuwa analeta stori za kuonesha kwamba ana mashaka.